Afisa upelelezi wa kibinafsi Jane Mugo ambaye anasakwa na maafisa wa polisi sasa anasema alijua atatafutwa kwa sababu amekuwa akifuatilia kesi inayowahusisha maafisa wakuu wa polisi serikalini. Jane ambaye yuko mafichoni anasema anahofia maisha yake na ya wanawe wawili. Alipoona maisha yake yamo hatarini, mama huyo aliwasilisha ripoti kwa tume ya kutetea haki za binadamu. Aidha, Jane anasema baadhi ya maafisa wa polisi aliokuwa anashirikiana nao kufuatilia kesi hiyo pia wametishiwa maisha.
So whatever allegation that the same police are alleging, I'm not surprised because I saw it coming and had already been prepared by some of the few officers I've worked with. It's on my WhatsApp, I have the evidence on my text messages. I had already been told, since I'm following on a sensitive matter, and the matter is touching on some senior government officials, they have never called me. I wish they called me to a police station, then they can now tell Kenyans she was out on a board in court or in police station. That would have been fair.
We expect the police as a law enforcement agency to be the first to obey the law, to comply with the law, to offer due process to the suspect. And we'll be following this matter as a commission because you've already taken up. So we'll follow through even when she's finally taken into custody by the police. We'll follow up to ensure that due process is followed and that her rights are not violated.